Makofi na vigelegele na kala Mheshimiwa Rais. Mkono. Baba Askofu akibariki kitabu hicho kinaenda kwa Mheshimiwa Rais.
Akizungumza katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini na serikali, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina amesema viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika kukuza uchumi kwa kuandika mawazo na maono yao yatakayolisaidia taifa kupiga hatua za maendeleo.
Leo tunapozungumza hapa tunazungumza mambo makubwa, na nchi ili iweze kuwa na uchumi mkubwa lazima iwe na watu ambao wana misingi mizuri ya kusimamia uchumi wao, iwe na misingi mizuri ya uzalishaji, iwe na msingi mzuri wa kufanya biashara vizuri na kupata manufaa vizuri. Ndio utapata kodi na ndio utapata maendeleo kwenye taifa. Kwa hiyo sisi kama serikali tunapoona maono makubwa kama haya yanatutia nguvu sana.
Naye askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza Renatus Nkwande amesema waumini wanapaswa kutumia njia za halali kujiingizia kipato kwa kujali maisha ya kimwili na kiroho.
Umeonyesha kwamba na wewe unaweza ukachangia kitu katika jamii. Jamii ya leo kweli inapaswa iendelee, ikuzwe kiuchumi, lakini ikuzwe kiuchumi katika mlengo basi wa kiimani na kimaadili. Watu wanaweza wakatajirika kwa njia ya wizi, wakatajirika kwa njia ya mauaji, lakini bila shaka wewe umeshauri watu wajipatie fedha, watu wakuze uchumi wao kwa kumtegemea Mungu pia.
Sisi ni wanadamu, sio wanyama, sio miti. Maisha yetu yana mahusiano na Mungu na maisha yetu yana mahusiano na wenzetu. Uchumi usitutenge na Mungu na wenzetu. Kwa hiyo Padre Yohane katika ubora wake wa uandishi ameweza kulinganisha hizo mantiki zote na kutafuta njia ya kutokea kuonyesha mahusiano ya uchumi na kumtumikia Mwenyezi Mungu, mahusiano ya uchumi na kuwajali wenzetu, kujali utu na upendo kwa watu. Kwa hiyo amepalilia sana katika kitabu hiki na ametoa mkazo mzito kuhusu fadhila za kiutu, wema, upendo, upole, huruma, uaminifu. Ameyazungumza yote katika kitabu hiki. Kwa hiyo ametoa mtazamo changamano au mtazamo ambao ni mkamilifu.
Mwandishi wa kitabu hicho Padre Yohana Masalu amesema kuwa viongozi wa dini hawana budi kuwasaidia waumini wao kupiga hatua za maendeleo na kwa njia njema kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali.
Ndani ya taifa letu la Tanzania, ndani ya jamii yetu ya Afrika na ulimwengu kwa ujumla, nikasema basi niwashirikishe haya. Sababu ya nne basi nikasema niunge juhudi za mihimili yetu mitatu katika taifa, serikali, mahakama pamoja na bunge. Wamekuwa wakisisitiza sana kwamba vijana lazima mfanye kazi kwa bidii, sio vizuri kukaa kaa tu bila kuwa na malengo.
Regina Ndesika, TBC, Mwanza.